Halo, habari. Karibu tuendelee katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mke Kikojozi. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Tuliishia pale Mwantumu akiwa amepelekwa hotelini, hoteli ya gharama na mume wake Halidi. Basi tukienda upande mwingine wa shilingi wa simulizi yetu, tunaiendeleza hivi. Nasri, unatuma hiyo pesa au hutumi? Lakini si jana tu nimetoka kukutumia pesa Jacqueline. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, unatuma hiyo pesa au hutumi? Da, basi nipe dakika 2 na kutumia hapo chap. Ole wako usitume. Jacqueline alikata simu. Halo, nipeleke kwa mganga wako na mimi shoga yangu, ili wa kwangu na mimi nimuendeshe kama wako. Nasri amekaa hapa, yaani akijaribu kupandisha sauti tu anajishusha mwenyewe. Mimi ndio Jacqueline. Hata mimi naona shoga. Kring. Subiri kwanza, kuna SMS imeingia hapa. Jacqueline aliishika simu yake na kusoma SMS iliyoingia. Ilikuwa ni SMS ya mhamala na muda huo huo Nasri alipiga. Ngoja niongee na huyu chizi. Jacqueline alimnyamazisha binti aliyekuwa akiitwa Zuhura na kupokea simu. Umeiona pesa kipenzi changu? Eh, nimeiona. Kwa hiyo unataka nikatoe hii pesa na miguu yako au? Jamani, mbona pesa ndefu tu niliyokutumia? Sasa kuna haja gani ya kukutumia na ti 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 tayari kakata simu. Yaani kabla hatajamaliza kuongea Jacqueline akawa ameikata ile simu jamani. Hakuwa akawa analalamika. Mimi anaume mingine bwana, hata kujieleza haiwezi. Zuhura, jiandae twende kwenye mambo yetu. Leo tutaenda kula kile tunachotaka. Mimi tena shoga? Ha, ngoja nijiandae shoga. Basi Zuhura naye hakutaka kuchezea fursa, alikimbilia ndani kwa ajili ya kwenda kujiandaa. Upande wa Nasri aliyetoka kumtumia pesa mpenzi wake Jacqueline, alijiona fala mwenyewe. Hakuwa na sauti mbele ya Jacqueline na hakujua alipewa nini mpaka kuwazoba kiasi kile. Jacqueline alijua kuzitafuna pesa zake kweli kweli, na kila alipokuwa akijaribu kumwacha alikuwa hawezi kabisa. Basi Jacqueline na shoga yake Zuhura walipelekana mpaka kwenye viwanja vya starehe. Agiza unachokitaka chizi wangu, yupo atatuma tena pesa kesho. Mimi tena Jacqueline sina utani kwenye kula. Gharama ziliendelea kutembea, meza ilichafuliwa kwa vyakula na vinywaji. Oya, unawacheki wale mademu? Eh, nawaona, kwani vipi? Nawazamia chap, wapo peke yao wale. Poa, mi ngoja nisikilizie hapa. Basi mida, okay. Basi kijana mmoja ambaye ni shombe shombe hivi alinyanyuka na kusogea kwenye meza waliokuwa wamekaa Jacqueline na Zuhura. Warembo mambo? Poa. Jacqueline aliitikia, lakini Zuhura alimkata jicho na la kujidai. Basi naitwa Peter, ningependa kujumuika na nyinyi kama hamtajali. Sawa, ila utalipia wewe, Zuhura alilopoka. Achana naye huyu, karibu nakaa kwenye hicho kiti. Peter alivuta kiti na kukaa. Mate alimtoka baada ya kuona kuku akiwa mezani. Nawa, mbona unaona aibu tena mtoto wa kiume? Haha, nipo sawa kabisa ila ngoja nionje kidogo. Sio uonje, sema ule. We kaka vipi ya? Kuharibiana siku tu. Zuhura, tulia basi na wewe. Wanaume wengine wanakera. Jacqueline kama huyo wa nini sasa? Yaani kaishia kujipodoa tu kama mwanamke. Utanikera sasa Zuhura. Badala ya yeye kuondoka utaondoka wewe hapa. Sawa, ngoja nifunge domo langu. Si chizi yupo atatuma pesa nyingine. Basi Zuhura aliamua kumvuta kuku kabla ya Peter aliyejiandaa kupeleka mikono yake na kuanza kumla. Peter alimkata jicho Zuhura na kutamani kummeza, na Jacqueline aliona kile kitendo. Agiza kuku mwingine talipia. Moyo wa Peter ulitulia. Kuku mwingine aliletwa na Peter alianza kumfakamia na kwambia. Basi Jacqueline alikuwa haumii kwa matumizi ya pesa ya hovyo aliyokuwa akiyafanya. Mahusiano yake na Nasri yalimpa kiburi na kumfanya ajisikie kama vile malkia, na alichokifanya alikuwa anakijua mwenyewe. Alikuwa anajua mwenyewe mpaka kufikia hatua ya kumwendesha mwenzake Nasri jinsi alivyokuwa akitaka yeye. Kuna siku sasa Nasri alikuwa yuko kazini kwenye kazi za kiserikali. Muda huo simu ya Nasri iliita.
Na baada ya kuona mpenzi wake Jacqueline anampigia, alivuta pumzi kwanza kabla ya kuipokea. Ni masaa machache tu katoka kufanya muamala kwa kumtumia pesa mtoto wa kike na kuongea naye, ila nguvu ya penzi ilimfanya aipokee. Mbona unakuwa mzito kupokea simu yangu? Huioni au? Sorry. Akamwambia, leo jioni sitakuja peke yangu, nitakuja na rafiki yangu Zuhura. Ish, Zuhura wa nini tena wakati inatakiwa tuwe wenyewe wawili tuongee mambo yetu? Sijawahi kuona mwanaume mchoyo kama wewe. Kwani vipi? Kigeni cha Zuhura asichokijua ni nini? Au ni jambo gani hilo la kuniambia mimi peke yangu tu? Sawa, utakuja naye. Jacqueline alikata simu na Nasri alishika kichwa chake. Muda huo alifika mfanyakazi mwenzake wa kiume. Upo poa kweli Nasri? Nipo poa, wapi? Jacqueline kanivuruga kichwa kichwa hatari sana yani. Nilishakushauri achana naye ila hutaki kuelewa. Mbona mademu wapo shazi tu? Hata hapa hapa kazini wanakuja wa kutosha. Kila siku jamaa yangu, vipi wewe? Da, acha tu ndugu yangu. Sijui Jacqueline kanipa nini. Yaani siwezi kumwacha kabisa. Shauri yako, wewe endelea kuwa hivyo hivyo tu. Siku ukishushwa kwenye kitengo ulichopo hicho ndo na kuletwa kwenye vitengo vyetu hivi vya njaa njaa ndio utaelewa sasa. Da, hapo umenishauri. Tuachane na hayo. Kazi ulionipa nimeshaifanya, naomba uikague. Basi kabla Nasri hajaanza kuikagua kazi, muda huo huo simu yake iliita. Jacqueline ndiye aliyekuwa akimpigia simu mara kwa mara nyingine. Achana naye huyo, muda wa kazi huu. Ngoja nimpokee tu, labda ana jambo la muhimu. Nasri aling'ang'ania na kuipokea simu. Nilitaka kusahau kitu, kuna kaka yangu naye nitakuja naye umjue. Ndio hicho tu, uwe na kazi njema. Jacqueline aliongea na kukata simu. Umeona jamaa yangu, mwanamke hakupi hata nafasi ya kuongea. Maneno ya mwenzake yalimwingia Nasri. Kwa kuwa ulikuwa bado ni muda wa kazi, akili aliiweka kazini sasa, na mambo yake na Jacqueline aliyaweka pembeni kwanza. Basi alipomaliza majukumu yake ya kazi, ulikuwa ni muda wa kwenda kuonana na Jacqueline. Nasri alijiandaa, lakini hakuwa na amani kabisa moyoni. Mpaka anaingia ndani ya gari lake na kuelekea anapoishi Jacqueline, hakuwa na raha kabisa. Hebu fikiria, mwanaume unamwaga pesa kwa mwanamke unayempenda, ila anakupa matukio ya kuumiza kila mara na kumwacha uwezi. Ndio aliyokuwa akiyapitia Nasri. Jamani. Basi alifika mpaka anapoishi Jacqueline na alimkuta Peter ambaye ni shombe shombe akiwa kasimama nje ya chumba cha Jacqueline. Akili ya unaibiwa ilimjia Nasri. Hivyo aliteremka ndani ya gari na kumsogelea Peter. Habari yako bro? Wewe nani, unanifanya nini na unafanya nini nje ya chumba cha Jacqueline? Mimi ni... Maswali gani hayo Nasri unamuuliza kaka yangu? Sauti ya Jacqueline ilisikika na alitoka nje muda huo huo. Kaka yako huyu? Wewe ulitaka awe nani? Kaka yangu? Twendeni tukampitie, akasema twendeni tukampitie Zuhura. Basi Nasri alichoka, pozi lilimuisha na alibaki akimtizama tu Jacqueline aliyekuwa akifunga mlango, na baada ya kumaliza aliongoza njia na kuelekea kwenye gari na kupanda. Peter naye hakuwa mbali. Tuondoke bro. Nasri hakumjibu kitu zaidi ya kumkata jicho, lakini Peter hakujali. Alitembea na kuelekea kwenye gari na kupanda siti ya nyuma. Tuondoke, unatuchelewesha. Sauti ya Jacqueline ilimkurupua Nasri. Yaani gari lake na bado pesa ni zake ndo zilizokuwa zinamtumikisha namna hiyo. Basi alikuwa, lakini bado anapelekeshwa kaka wa watu. Haya si maajabu haya. Alienda kupanda gari na kuanza kuendesha. Ukimya ulitawala ndani ya gari na ndipo Jacqueline alipovunja ukimya. Baby, nikwambie kitu? Na kusikiliza. Kaka yangu ana changamoto kidogo ya kimaisha. Naomba umsaidie walau pesa ya mtaji hata kidogo tu itatosha kipenzi. Nasri aligeuka na kumwangalia Peter aliyeonyesha tabasamu. Taangalia. Hapo tu ndio huwa unanikera. Utaangalia nini? Kwa nini imekuwa tamthilia mpaka useme utaiangalia?
Sema utamsaidia, sio utaangalia. Sawa, nitamsaidia. Hayo ndo majibu sasa, kipenzi changu, sio utaangalia. Basi Jacqueline alimshika kwelikweli Nasri, na upande wa mbele alionekana Zuhura. Simamisha gari Zuhura, yule pale. Nasri alifanya kama alivyoambiwa kwa kuipaki gari pembeni. Zuhura alisogea na kufungua mlango wa gari. Macho yalimtoka kwa kumwona Peter akiwa ndani ya gari, na alivyokuwa akimchukia alishindwa kukaa kimya. Na huyu tunaenda naye? Wewe ingia ndani ya gari Zuhura, acha maneno. Zuhura alipanda na kukaa karibu na Peter. Tena alikula buyu pasipo hata kumpa salamu. Shemu, habari za huko kazini kwako? Nzuri kabisa, japo changamoto za hapa na pale hazikosi. Pole sana Shemu, hata hivyo unampambania Jacqueline kweli. Mpaka raha jamani, da. Yaani unamjali mno shoga yangu. Zuhura, kwani huna stori zingine za kuongea? Jacqueline, hebu niache mimi nijitanue na shemeji yangu. Unataka tukae kimya ndani ya gari kama vile hamna watu? Jacqueline aliamua kukaa kimya. Zuhura aliutawala uwanja. Mpaka wanafika watu pekee waliokuwa wakiongea ndani ya gari ni Zuhura na Nasri. Basi ulikuwa ni muda wa kutanua, yaani kula mpaka kujigalagaza. Bwana Peter, leo nataka uninunulie hata soda tu. Zuhura aliliamsha kwa kumwambia Peter, ninunulie leo hata soda tu. Hivi Zuhura una matatizo gani? Kwanza njoo huku. Jacqueline alizungumza kwa hasira na kumshika mkono Zuhura na kumpeleka pembeni. Chunga mdomo wako Zuhura, la sivyo rafiki utakufa kuanzia leo na sitakuwa na kuja na wewe hapa. Basi shoga yaishe, ila nimekereka sana mno kumuona huyu Peter. Unakubalije kuwa na mchepuko kama yule kisa ana sura nzuri? Unamlisha, unamvisha na bado mpaka out unatoka naye tena mbele ya Nasri. Da, mimi ningepata mwanaume kama Nasri ningetulia kama maji mtungini. Hayo ni mambo yangu Zuhura, hayakuhusu. Nachotaka ufunge bakuli lako, la sivyo hutaniona tena na kuja na wewe maeneo ya hivi. Sawa demu wa chizi, nimekuelewa. Jacqueline alimtazama Zuhura na mwisho aliondoka, huku Zuhura anamfuata kwa nyuma. Walikutana na ukimya kati ya Peter pamoja na Nasri. Kila mtu alikuwa anapekua simu yake tu, na Jacqueline alimkonyeza Peter na kitendo kile Zuhura alikiona, ila alikausha. Nasri aliendelea kuvurugwa kichwa na Jacqueline kila kukicha, lakini hataki kumuacha. Siku hiyo alikaza roho na kumpigia simu Zuhura, shoga wa karibu kabisa na Jacqueline. Alimtaka waonane na Zuhura alikubali kuonana naye. Basi walikutana sehemu tulivu wakisindikizwa na muziki laini katika sehemu hiyo. Agiza unachotaka Zuhura. Mimi tena? Mhudumu njoo. Zuhura aliita kwa sauti na kuwafanya watu wote waliokuwa kwenye hoteli ile wamwangalie. Ila hakujali zaidi ya kuendelea kuita na mhudumu alifika. Chakula kipi kitamu kushinda vyote hapa? Vipo vingi tu dada yangu. Basi niletee kile kitamu ambacho ni kila nitahisi ubongo kumwagika kabisa, mimi na shemeji yangu. Sawa dada. Mhudumu aliondoka. Na kusikiliza Nasri. Kilichonifanya nitake kuonana na wewe ni kuhusu rafiki yako Jacqueline. Simuelewi kabisa siku hizi. Na yule mwanaume sijui kama ni ndugu yake kweli au la. Ehe, leo ngoja nimwage yote shemeji, maana nimejaribu kukaa nayo ila nimeshindwa. Kabla hajaendelea kuongea, mhudumu aliweka mezani chakula. Asante kwa huduma, furahieni jamani. Mhudumu aliongea na kuondoka. Unasikia shemeji? Ndiyo Zuhura, nakusikiliza. Yamenikaa hapa kuhusu Jacqueline. Tena ngoja kwanza nimeze chakula. Nasri hakuwa na namna zaidi ya kuyavumilia mapepe ya Zuhura. Ehe, hapa sasa tunaweza kuongea. Ila chakula kitamu hicho, onja kwanza na wewe Nasri. Usijali, mimi nipo sawa, we kula tu. Aya, kama hutaki shauri yako, basi ngoja niendelee. Yule dume jike anayetembea naye Jacqueline aliyemtambulisha kwako kuwa ni ndugu yake, sio ndugu yake. Nini Zuhura? Ndio nakwambia mimi, yule ni mwanaume mwenzako, tena anamfaidi Jacqueline kuliko hata wewe. Bado pesa zako anatanua na Jacqueline.
Nasri alizidi kushangaa. Muda sio mrefu alitoka kumtumia pesa Peter ya mtaji kwa kumtangulizia baada ya kulazimishwa kweli na Jacqueline, na kilibaki kiasi kidogo alichoahidi kumtumia baada ya siku kadhaa. Kijasho chembamba kilianza kumtoka Nasri kabla hata Zuhura hajamaliza kuongea. Sio hivyo tu Jacqueline, ana mpango wa kuolewa na Peter na sio wewe. Kwanza akasema nyinyi ni dini tofauti, hawezi kamwe kuwa Muislamu, na kingine amevutiwa na sura ya Peter. Ndiyo hayo tu shemeji, pale huna mwanamke wala nini. Basi asante kwa taarifa zako. Nasri alihesabu kiasi cha pesa na kukiweka mezani. Utalipia chakula na pia tutawasiliana. He, yamekuwa hayo tena. Nasri aligeuka na kuondoka, hakutaka hata kumsikiliza Zuhura. Zuhura alikichukua kile kiasi cha pesa na kukiweka kwenye mkoba wake. Bora hata ungenipenda mimi jamani, ila sio Jacqueline. Ha, mimi sina mambo mengi, yaani msosi tu inatosha. Alikivuta chakula na kuendelea kukifakamia. Nasri alifika mpaka kwenye gari lake na kuingia ndani ya gari. Dharau alizofanyiwa na Jacqueline na usaliti juu vilitosha kumuonyesha kuwa hatakiwi kuendelea kumnyenyekea hata kama alikuwa akimpenda kiasi gani. Alichukua simu yake na kumpigia Jacqueline. Simu iliita mara kadhaa pasipo kupokelewa, lakini hakuchoka Nasri. Aliendelea kumpigia na baada ya muda simu ilipokelewa. Upo wapi? Wewe ndio wa kuniongelesha hivyo? Jibu swali langu, uko wapi? Nipo chooni. Jibu la Jacqueline lilimfanya Nasri akunje ngumi kwa hasira. Aya, maliza kufanya haja zako tuonane. Muda sio mrefu nitakuwa hapo kwako ndani ya dakika chache. Nasri alikata simu bila kumpa muda Jacqueline wa kuanza kujitetea. Basi aliendesha gari na kuelekea anapoishi Jacqueline. Ile Nasri anafika, aliwashuhudia Jacqueline na Peter wakitoka chumbani. Alishuka kwenye gari na kuwasogelea tena akiwa kauzu mpaka Jacqueline mwenyewe alishtuka. Kaka na dada, habari za kushinda kaka? Peter aliongea na Nasri alimkata jicho Peter la hasira. Wewe ni mwanaume, pambana utafute pesa, acha kula vya wanaume wenzako, utaliwa. Umetoa wapi ubavu wa kumtusi kaka yangu? Sitaki mambo mengi. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Halo, mimi na wewe basi? Baada ya kunitia mimba unaniambia mimi na wewe basi? Mimi sio mjinga Jacqueline. Hiyo mimba atalea huyu mwanaume wako unayemwita kaka, halafu unalala naye chumba kimoja. Nasri aligeuka na kuelekea kwenye gari. Wewe unaenda wapi? Jacqueline aliongea na kumkimbilia Nasri, na baada ya kumfikia alimzuia kwa kumshika. Wapi unaenda? Achia mkono wangu kabla sijakupasua sasa hivi. Jacqueline hakuwahi kumuona Nasri akiwa mkali kama alivyokuwa siku hiyo. Aliuachia mkono wa Nasri aliyeingia ndani ya gari na kuondoka tena akitimua vumbi. Peter alimkimbilia Jacqueline baada ya kumuona akikohoa. Upo sawa mpenzi? Niachie huko. We naye ulizidi kuniganda kama kupe. Kila muda unashinda kwangu, hata kusema huo unatoka toka hamna. Usiwe na hasira na mimi, nipo nitapambana na kukuhudumia vizuri. Basi Jacqueline alimtazama Peter kuanzia juu mpaka chini. Mikono yake ilikuwa laini kama mtoto wa kike na hata sura yake haikuwa na doa hata kidogo. Kwanza alivyokuwa tu alikuwa ameakanyaga kuwa na Peter amemzoesha maisha ya kuhudumiwa na wanawake. Umeshaharibu siku yangu. Jacqueline alielekea ndani na Peter alimfuata kwa nyuma. Basi matanuzi aliyokuwa akiyafanya Jacqueline hakuwa nayo tena tangu aachane na Nasri. Hali ya maisha haikuwa shwari, yeye pamoja na Peter aliyekuwa akimlea kama mtoto wake. Leo usiku hamna ramani. Tunafanyaje Jacqueline? Jacqueline alimkata jicho Peter, yeye ndiye mwanaume, halafu anamuuliza swali la kipuuzi. Alijikuta akimkumbuka chizi wake Nasri kama alivyokuwa amezoea kumuita. Wanaume wengine bwana, wao umekaa tu chumbani wakati wanaume wenzako wako wanachakarika huko kutafuta pesa. Kumbe bora nisingekubali kuachana na Nasri. Maisha ya sasa hivi ni akili tu na sio mambo ya kufanyiana kazi hapa.
Biashara ya kufanyishana kazi nani anataka? Unaona ulivyopita eh? Haya, nipe hizo akili tupate pesa. Hayo ndo maneno sasa. Nisikilize Jacqueline, na wazo hapa. Ongea hilo wazo lako. Unaonaje kama ukienda kujiuza kwa wanaume kule wenye pesa ili tupate pesa? Pa! Hey, Jacqueline alimshushia kibao kizito Peter. Toka haraka ndani kwangu, ondoka. Peter alifurumushwa na kutolewa mpaka nje. Poa tu, yote maisha. Ondoka bwana, we vipi? Nikulishe, nikuvishe, alafu bado unanishauri upuuzi? Kwenda. Peter aliondoka na Jacqueline alirudi ndani na kushika simu yake. Siku hiyo alimkumbuka shoga yake Zuhura na kuamua kumpigia. Zuhura alipokea simu na kuanza kuongea kabla ya mpigaji mwenyewe. Leo naona umeamua kunikumbuka eh? Haya, leo viwanja vya wapi shoga yangu mie? Nije? Nilijua tu, maana unapenda kulala, kulala mno. Lazima nipende kula, kwani mdomo nilipewa nini? Tuachane na hayo Zuhura, upo wapi? Nipo kwangu, nakuja hapo sasa hivi tu. Sawa, nakusubiri. Jacqueline alikata simu. Alijiandaa na baada ya hapo aliondoka na kuelekea kwa Zuhura. Alifika na kumkuta Zuhura akiwa kwenye kazi za nyumbani. Shombe wako hajambo? Nimelitimua leo nyumbani. Mwanaume gani muda wote ni kulala ndani na kuhudumiwa kama mwanamke? Sitaki kabisa hata kuliona. Mimi nilikwambia ukaona na kufuatilia. Mara o, haya ndo maisha yangu, tusifuatiliane. Kiko wapi sasa? Tuachane na hayo bwana. Kuna kitu nataka unisaidie. Haya, kipi? Nasri hataki hata kupokea simu zangu. Yaani kagoma kabisa kurudiana na mimi. He, makubwa. Chizi leo kajanjaruka. Hehe. Punguza sauti Zuhura, unataka kila mtu asikie au? Jaribu kumpigia umweleweshe. Mimi huyu hapana, kwa kweli. Huwa sipendi kuingilia mahusiano ya watu. Wewe jaribu kumpigia tu atapokea simu. Kwa hiyo hutaki kunisaidia Zuhura? Sijakataa ila siwezi. Basi sawa, haina shida. Jacqueline aligeuka na kuondoka pasipo kumuongelesha Zuhura. Nenda, nenda, kwani shilingi ngapi? Bahati uliipata ukashindwa kuitumia. Sasa hivi umebaki kutusumbua tu. Maneno yalimtoka Zuhura na mengine yalimfikia Jacqueline alipokuwa. Hakuwa na cha kufanya, maana mambo ndo kashayakoroga mwenyewe kwa Nasri. Basi Jacqueline baada ya kuona Nasri amekuwa mgumu kurudiana naye, aliamua kwenda kwa mganga. Mganga, kama nilivyokuambia, nataka nirudiane na huyo mwanaume awe ananipa pesa kama zamani. Hapa umefika, lete picha yake na majina yake matatu. Picha sina mganga, na hata hayo majina yake matatu siyajui, mimi najua tu mawili. Nimewasaidia wengi binti, na kazi zangu ni za uhakika. Nenda kaniletee hivyo vitu nifanye kazi yako. Sitaki kuburuza kazi hapa. Haya mganga, nimekuelewa. Jacqueline alinyanyuka na kuondoka. Siku iliyofuata alirudi kwa mganga akiwa na vitu vyote alivyoagizwa na mganga. Kazi ilianza ya kumpiga limbwata Nasri. Picha na majina matatu ya Nasri yaliyoandikwa vizuri kwenye karatasi yaliwekwa kwenye chungu cha mganga na kuchanganywa na nguo ya ndani ya Jacqueline. Basi mganga alifanya kazi yake na kumaliza. Atajileta mwenyewe nyumbani kwako. Hakikisha hutoki kwako baada ya kuondoka hapa. Unasema kweli mganga? Huwa sina kazi za kitapeli. Ilipe mizimu iliyokusaidia basi. Basi Jacqueline alichukua pesa na kuziweka kwenye chungu. Asante mganga. Narudia tena, usitoke nyumbani kwako siku ya leo. Nimekuelewa mganga. Aliondoka na kurudi kwenye chumba anachoishi, huku nusu nusu akimwamini mganga, nusu akiamini kuwa kapigwa pesa na Nasri hawezi kujileta. Basi masaa yalikatika bila Nasri kuonekana. Jacqueline alitazama vipindi vyote anavyovipenda kwenye TV mpaka akachoka bila Nasri kuonekana. Lawama zilianza kwa Jacqueline akizipeleka kwa mganga. Tena alipanga kumfuata siku inayofuatia akamrudishie pesa zake. Basi akiwa akakata tamaa, alisikia muungurumo wa gari. Haraka alisogea dirishani na kuchungulia. Yule mganga kumbe ni kiboko eh? Kajileta mwenyewe. Alizungumza kwa sauti ya chini na kwenda kukaa kwenye kochi. Juju ilifanya kazi kwa Nasri. Alijikuta akimkumbuka ghafla tu Jacqueline na alipigwa upofu wa akili kwa kutokumkumbuka mabaya yote aliyowahi kufanyiwa na Jacqueline.
Nasri alisogea mlango taratibu na alianza kugonga mlango. Mlango ulifunguliwa na Jacqueline. Kimekuleta nini hapa? Nimekukumbuka Jacqueline. Naomba tuongee. Ongea tu na kusikiliza. Aligeuka kushoto bila kumwangalia Nasri. Moyoni alicheka na kumsifu mganga kuwa ni kiboko. Acha Nasri aanze kujikanyaga jamani mwenyewe kwa kuomba msamaha usiokuwa na kosa mbele ya Jacqueline. Hamna cha maana unachoongea zaidi ya kunipigia kelele tu. Jacqueline aliingia ndani na Nasri alimfuata bila kusubiri kukaribishwa. Unataka kurudiana na mimi? Ndiyo kipenzi. Nioe na ubadili dini uwe Mkristo. Tutafunga tu ndoa ya mahakamani ili kila mtu aendelee na dini yake kipenzi, ila sio kubadili dini. Kama huwezi toka nisikuone hapa. Miguu ya Nasri ilitamani kutoka nje, lakini kwani alikuwa na nguvu hizo? Hakuwa nazo. Limbwata aliyopigwa na Nasri ni babu kubwa. Basi alijikuta akitamka mwenyewe kuwa yuko tayari kufunga ndoa na kuhama dini kabisa. Wow, nimeamini kweli unanipenda Nasri. Asante sana, nilikuwa na kujaribu tu nione, ila hatutafunga ndoa sasa hivi. Tutafunga baadaye. Kumbatio zito lilitua kwenye mwili wa Nasri na Jacqueline aliachia tabasamu. Basi furaha yake ilikuwa ni kumrudisha Nasri amuhudumie kama zamani. Hakumpenda kivile kiasi cha kumfanya mpaka ashindwe kuvuta shuka usiku kwa ajili yake, wala penzi lilirudi upya kwa mara nyingine. Yeye shida yake ilikuwa ni hela zake tu. Basi hoteli waliofikia kina Mwantumu na Halidi ndiyo hiyo hiyo waliokuwapo Jacqueline pamoja na Nasri. Muhudumu, ina maana husikii au? Muhudumu alikimbia mbio mbio na kumfuata Jacqueline aliyemuita kwa sauti. Karibuni jamani. Jumla ya wateja walio haya maeneo ni wangapi? Sijawahesabu dada. Toka, nenda kawahesabu baadaye urudi hapa. Muhudumu aliondoka. Nasri alishindwa kumwelewa Jacqueline kalenga nini kwa muhudumu. Idadi ya wateja ya kazi gani sasa? Na wewe kipenzi, nataka uwalipie wote wewe, ili kila mtu ajue kuwa mwanaume wangu ana pesa mpaka zinamwagika. Nini wewe? Ndio hivyo. Nasri alilegeza tai. Kijasho chembamba kilimtoka Nasri. Akili ya Jacqueline aliijua mwenyewe. Unanikosea Jacqueline. Hizo pesa mimi natoa wapi sasa za kuwanunulia watu wote hawa? Kabla Jacqueline hajajibu alifika mhudumu. Dada, jumla ya watu walioko hapa ni 33. Sawa, kawaambie waagiza wanachotaka, mpenzi wangu huyu hapa atalipia. Haya dada. Mhudumu alitoka kuondoka, ila Nasri alisimama kwa kasi ya umeme na kumsogelea. Acha usiwaambie, mimi sina hiyo pesa. Nasri, kweli kabisa Jacqueline, wala sidanganyi. Sina pesa ya kuwanunulia wote walioko hapa. Mhudumu aliona mieyusho tu, hivyo aliondoka na kuwaacha wao wawili. Basi Jacqueline alimsogelea na kumpiga kibao. Wewe na kitengo chako hicho kikubwa serikalini, unashindwaje kuwahudumia watu walio hapa kama sio uchoyo tu? Jacqueline aliwaka na kuondoka akiwa kafura kwa hasira. Macho ya watu wote yalikuwa kwao, na Mwantumu pamoja na Khalidi walisikia kila kitu. Ingekuwa mimi ndio huyo mwanamke, angekula vibao mpaka ashindwe kutembea. We guna tu, usije kujichanganya kunifanyia hivyo, yaani nitakubabua siku hiyo. Hey, sitajali kama ni Mwantumu au Mwintamu. Siwezi bwana kufanya kitu cha kijinga hivyo. Sema mwanaume ni mtaratibu sana. Nasri aliamua kujiondokea ili kukwepa macho ya watu yaliyokuwa yakimtizama mpaka aibu yani. Kabisa mwanamke mpuuzi sana huyo. Mwantumu na Halidi waliendelea kumlaani Jacqueline. Basi Nasri alifika kwenye gari lake na kumkuta Jacqueline ndani ya gari aliyemtizama kwa hasira. Jacqueline, mimi kosa langu liko wapi? Sikuwa na pesa ya kuwalipia wale wote. Umenikera bwana. Ah, unashindwaje kutembea na pesa za kutosha? Basi yaishe, siku nyingine nitafanya hivyo. Sawa, ila sijapenda ulichokifanya leo. Nasri alikubali kubeba mzigo wa lawama na waliamua kuondoka maeneo hayo. Basi ulikuwa ni muda wa kurudi nyumbani.
Kati ya Mwantumu pamoja na Halidi. Walifika na Halidi hakutegemea kumkuta Fatma ambaye ni dada yake mkubwa nyumbani kwake. Nimekusubiri mno kaka. Wifi, habari? Fatma alikaa kimya na alijifanya kama hamsikii Mwantumu. Wifi, habari? Mwantumu alirudia tena kwa mara nyingine, lakini bado Fatma aliendelea kukaa kimya.